Naam, na taasisi ya wataalam wa lishe nchini Kenya ina wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya utapiamlo huku ikitoa wito kwa serikali kutenga fedha kwa ajili ya kushughulikia suala hilo.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo David Okeyo, nchi hii hupoteza shilingi bilioni 374 kila mwaka katika kukabiliana na changamoto zinazohusiana na utapiamlo.
Visa vya utapiamlo vinasalia kutia wasiwasi huku kukiwa na wito kwa wakulima kuwekeza katika kilimo cha vyakula vyenye lishe. Ili kukabiliana na changamoto hii, taasisi ya wataalamu wa lishe kwa ushirikiano na shirika la chakula na kilimo pamoja na muungano wa utafiti wa sayansi ya lishe ya Afrika wamezindua mafunzo ya kitaifa kuhusu lishe.
So malnutrition makes us lose 374 billion Kenyan shillings. That is a huge amount of money. So if we prevent malnutrition, then the government will be in a position to save quite a good proportion of those billions.
Says diversifying production in general, it will ensure that these nutrients-dense foods are available at household level if well linked with nutrition knowledge.
Mafunzo hayo yanalenga kuwafunza wakulima kuhusu kilimo kinachozingatia lishe ambacho kitaepusha tatizo la afya la utapiamlo.
We will go on, we will work together with the implementers to design or to guide them on how to design programs that are actually taking the aspect of practical demonstrations.
Afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo David Okeyo alitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano wa sekta mbalimbali kupitia ushirikiano ili kufadhili mipango muhimu.
We have to strengthen also human resource. If we have 10,000 nutritionists in the country and only 2,000 are in the service delivery, what are we telling parents and Kenyans?
Katibu wa ufugaji Harry Kimutai aliyehudhuria uzinduzi huo alipongeza mpango huo huku akisema serikali inajitolea kuhakikisha kuwa akiba ya chakula inafikiwa kupitia utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, mipango za bima na kuhimiza matumizi ya teknolojia bora zinazozingatia hali ya hewa na ubunifu.
We need then to be more sensitive about the nutritional value. Get it right, nutritional value of that product that you are producing. Because if you don't handle it well, for example, then it loses that nutritional value.
Opicho Chemtai, Darubini.